Amu TV, the stories behind the scenes.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا يا عباد الله أن أولادكم أمانة الله في أعناقكم ووديعته بين أيديكم، وتربية الأولاد والعناية بهم من أعظم التجارات المربحة في الدنيا والآخرة، والتي يجب أن يقدمها العاقل على كل أمور الدنيا. والتربية تعني صناعة الإنسان، التربية تعني صناعة الإنسان، وهي تحصيل للمعرفة وتوريث للقيم، كما هي توجيه للتفكير وتهذيب السلوك، وتشمل كل مجهود أو نشاط يؤثر في قوة الإنسان وتكوينه. عباد الله، التربية رعاية شاملة للشخصية الإنسان، يهدف إيجاد فرد متوازن يعبد الله ويعمر الأرض ويعد للآخرة. والذرية الصالحة من البنين والبنات أمنية كل عاقل، فالولد الصالح قرة عين لوالديه، ومن دعاء الصالحين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. وفقني الله وإياكم لما يحب ويرضاه، واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. Khutba leo insha Allah wa taala itakuwa ni sehemu ya pili ya khutba iliyotangulia juma lililopita. Juma lililopita tulidaria tatizo lililoko katika jamii yetu ya kukosekana kwa amani, na kwa kuwa sababishao hili zaidi ni vijana ambao ni vijana tu barobaro, watoto. Sasa leo insha Allah tutaendelea mbele, tutazungumzia kitu ambacho kinapokosekana, na kwa hakika kimekosekana sana kwa wengi katika sisi. Kinapokosekana huwa ndilo tumbuko kubwa la yeye matokeo tuyasikiao ya kutukera na kutuudhi na kututia hofu, nalo ni suali la malezi ya watoto. Vijana au al-aulad hiba min Allah, ni tunu na ni tamasha kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mwenyewe alioankua, ametuambia yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau dhukura au yuzawijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima. Mwenyezi Mungu asema yahabu liman yashau inatha, umtunukia mtakao kampa wana wa kike watukuu, wa yahabu liman yashau dhukura, na mwingine akamtunukia kumpa waume watukuu, au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, na wengine akaamua kuwesa ngoa kwa wote, kawapa wanaume na wanawake. Wayajalu man yashau aqima, na wengine kwa hikma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa kufahamu maslaha ya waja wake wengineo akawajalia ni aqim, yani hawapati kijana, Na hilo mtu lisimkere mno, ni haki, ni tabia binadamu kutamani. Kila mtu hutamani kuwa na wana, lakini ukiona umejaribu kwenda kwa matabibu, umefanya yao hukufanikiwa, basi alhamdulillah, pengine hii ndiyo kheri yangu. Na bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawaonei baadhi ya waja wake na wengine kawapendelea. Bila shaka huwa kwake yeye Subhanahu wa Ta'ala ayua zaidi kwamba maslaha kwako ni haya aliyokufanyia. Kwa kuwa vijana ni neema katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hiyo utadirika ma utapata waja wema wale mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila wakiomba walikuwa wakiomba dua yao, Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun. E Mola wetu, twakuomba hablana, tutunukie sisi, tupe sisi, min azwajina, miongoni mwa wake zetu, wa dhurriyatina, na wana wetu, qurrata a'yun, watu ambao watakuwa ni zituzo za macho, yani watakuwa wakitufurahisha tukiwaona, tukiwa nao, tukisikia sifa zao, tutakuwa hapa kitu cha kutaamali ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametanabaisha kitu muhimu sana, na wengi hatutia akilini katika kuomba. Hawa kwanza hawakuomba vijana, wametanguliza kuomba wake. Hablana min azwajina, tutunukie sisi katika wake zetu watakaokuwa. Kwa ni muhimu mtu aangalie mama wa wanawe katika kuoa. Katika kuoa wewe umevutiwa na mambo kadha wa kadha, lakini pia tia akilini, huyu lao ndiye atakayekuwa mama wa wanangu, atakuwa mama mwema. Ni swali muhimu, usiangalie wewe tu la kukurudhisha umbo lake, sifa zake, namna aliyo, hodari wa kunena, hayo hayatoshi. Angalia upande wa wale ambao watakuya baadaye kupitia wewe. Uangalie watakapokuzaliwa wana wangu na huyu mwanamke. Huyu mwanamke ni mtu atakuwa ni sawasawa, ataweza kuwapa ama kuwaunda wawe ni dhurriyatan tayyiba, ataweza. Hilo ni muhimu, na wengi wetu hatulitii akilini. Mmoja katika washauri wa Kiarabu alinena, al-ummu madrasatun in ahadattaha ahadatta sha'ban tayyibal a'raqi, mama ni chuo, ni madrasa. In ahadattaha, ukiweza kumuunda kwa uzuri ule mama ukamwandaa sawa sawa kwa zile sifa ambazo zakikana mama mwema awe nazo, ukampata huyo, basi ahadatta sha'ban tayyibal a'raqi, utaweza kuandaa taifa ama umma wenye misingi imara. Kwa hiyo ni muhimu sana nukta moja, mtu katika kuteua mke atilie akilini hili tena, pengine hata mwanzo kuliko mangine yote ya nyuma. Likipatikana hili moya, kasoro zote zingine hazitakuwa na athari kubwa. Lakini likikosekana hili, kuwa ni mama mwema ambao aweza kuwapa malezi mema mtakaokuwazaa, basi hapo ukipata namna hiyo, shikamana naye hata kama kwa magego. Hilo ni moya katika muhimu. Dhuria hablana min azwajina wa dhurriyatina qurra. Lakini utakapokuinuka tu kuiolea yoyote ambao ametungia matoni tukasawawa, basi ndio yale yetu yapatao baadaye. Kuna vuta nkuvute, wewe utakuwekeza huku vijana, yeye waekeza kwingine, wewe waekeza kuvuli, yeye waekeza kushoto, wa haluma jara. Na vijana wakikulia katika familia yenye mivutano, huyu vutia huku, huyu vutia huku, hawawezi kuwa ni vijana wazuri, kwa sababu vijana huathirika kwa malezi ya mwanzo wanaoyapata. Miaka mitano za kwanza katika umri wa kila mwanadamu ni miaka mitano muhimu sana, muhimu kabisa. Lingine ambalo katika hapa maudhui haya ni kuwa alistithmaru fil aulad huwa afdalu listithmarat, kuinvest, kuwekeza katika watoto ndiyo uwekezaji bora zaidi. Hakuna uwekezaji bora zaidi kuwekeza mtu katika watoto wake, yaani ndio kusudia mtu kugharimika.
Kugharimika na kutumia wakati wake na nguvu zake katika kuwaea vijana mayezi mazuri. Mayezi mazuri ikiwa ni kuwasomesha, asione uzito wa kuwasomesha, mwenyewe awe ni mfano mwema kwa wana, manake hakuna mtu awaathirie vijana zaidi kuliko wazazi wake. Ndio kielezo chao vijana wazazi. Kwa hiyo uikaze, hata kama ni mambo ambayo wewe wayapenda mnawatilia mbali, maadamu umeweza kusikilia kuwa baba, sasa kubali kuchukua ile jukumu la ubaba. Uyea si jambo la matezo, ndio sababu kukwambia ukiziona howea huwazaliundwa. Uyea ni fani, ni fani na muyezi ni fanani. Mtu atakaitayarishe kabla hayawa baba, kabla hayawa mama, aifundishe hapokuwa ni zile basic mambo ya kimsingi ya mayezi yatakikani wao. Kuna buku moja la kizungu na wanasihi kama mwaweza kulipata kusoma, kwa positive limenitoka yani No. Kuna positive yani malezi ya positive, si malezi ya negative. Positive upbringing, positive upbringing yani kuwakuza vijana bitariqa ijabia, sio negative, ambayo kufundisha kuwadhibiti vijana na kuwafundisha nidhamu, lakini si kwa mayowe, si kwa mabati, si kwa kuwarukia. Yote yale yana dosari kwa vijana. Vijana wetu wengi hutukulia na hofu na kicho, mtu humcha babake, kimsikia sauti yao yeye huwa ameambata, kwa sababu ayua akia hapa hakuna amani, ni mayowe na ukali na kusokota mashikio na kusunuliwa. Hizi zote ni mbinu ambazo hazitaki zitumike katika malezi, sababu ukitumia mbinu hizi vijana watangia mati na wewe hawatakukaribia. Wasipokukaribia hutopata kuwayua, hutopata kuwaekeza, hutopata kuwafundisha. Tayari roho zao zina hofu na wewe, waambialo wao lifahamu sampuli nyingine, lakini ikiwa utajaribu kuwakaribia na uwe rafiki yao, itakuwa kazi yako ni rahisi sana. Lakini wengi tumezoea namna hiyo, na watu wamefanya utafiti wa kielimu, vijana wanaokuwa katika mazingara ya kurukiwa saa zote na kukatiwa maneno ya ukali ukali, hawawezi kuwa vijana wema. Ikitokea ni miujiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kila jambo lina sababu zake. Kwa hiyo istithmar, kutumia ama kuwekeza katika malezi ya vijana ni istithmari bora zaidi, yani ni kuwekeza ama ni invest bora kuliko zozote zingine, bora katika ulimwengu na bora katika akhira. Mtume atuambia sallama, idha mata ibnu adama inqata amalu illa min thalath, moja wapo au waladin salihin yad'u lahu, kijana mwema sharuti umuunde kuwa mwema, yao yao hatakuwa mwema, nadira sana wako wazali wao na wasipitie wasipate, lakini hiyo miujiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lingine, mayezi ni nini? Tarbia ni nini maana yake? Mayezi anena hiya sanaatul insani, ni kumuunda na kumkuza mwanadamu kwa kila upande, umkuze akhlaki zake, umkuze maarifa yake, umkuze uyuzi wowote alionao, umrithishe zile qiyam, value zenu, value za mujtamai wako, yale mambo ambayo ni mambo ya muhimu katika mujtamai na mila na dasturi, umkuze. Na ni mkusanyiko wa mambo ya kumfanya ule kijana atakapokuwa amekuwa ni mtu, naye atakuwa ameundika kisawa sawa kwa namna kwenye upande wa Mola wake atakuwa uko sawa, na hatosahau pia dunia yake. Atakuwa kijana ambao kwamba uko sawa kama anavyotakikana awe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndiyo maana ya tarbia. Tarbia ya kijana, ukaona kwamba kisa kumpa kula na kuvaa, kamtilia mfukoni mapeni yake ya kutumia, kazi yangu imezie, itakuwa mwanao na hayawani wako umeweka kiwango kimoya, umewaweka kiwango kimoya. Huyu mwanadamu hatosheki tu kwa kula na kunwa na kumpa zipeni za kutumia tumia, ahitaji mambo ya ziada. Na yoyote ambao wataka awe sampuli kadhaa ya kukunufaisha wewe, ni lazima uhangaike kumfundisha na kumwekeza. Hata hayawani, hata hayawani. Mwenyezi Mungu alituambia, yasalunaka madha uhilla lahum Qul uhilla lakum at-tayyibat wama 'allamtum min al-jawarihi mukallibina tuallimunahunna mimma 'allamakumullah. Hayawani hapa zungumzwa mbwa na mfano wa mbwa, wale hayawani watumiwao kuindia wanadamu. Kuna nyuni hutumiwa na watu wengine, kwetu tamaduni yenu hakuna. Kuna watu kutumia majibwa kuinda. Hawa majibwa hawa wote si majibwa, lakini Mwenyezi Mungu ili akufae atakachokukushikia kiwe ni halali kwako, alinena tuallimuna hunna mimma allamakumullah, muwafundishe ile mijibwa ili wapate kuwa ni majibwa kama sura utakao wewe. Wakushikia watuma wanakushikia hayawani atakushikia, hawatakuwatia uyusi. Basi mimma wama allamtum min aljawari mukallibina tuallimunahunna mimma allamakum, muwafundishe wale hayawani wenu yale aliyowafundisha Mungu. Mungu amewafundisha kuwa na nidhamu, na hayawani mfundishe kuwa na nidhamu. Ukimtuma akushikie wewe, asende kugaguna yeye kisha kuatia iliyobakia. Umfundishe kusikiza amri na kadhalika. Huyo ni hayawani. Ehe, mwanadamu yatakikana umfundishe yeye. Huyo ni hayawani. Ukitaka watakufaa kama namna utarajio, lazima umfundishe mwanadamu. Watakawe mwema atakuwa tu mwema, lazima uinvest, utumie wakati wako, utumie nguvu zako, utumie yani kila ambacho chahitajika kutumiwa katika kumwandaa mtu awe ni mtu wa kisawasawa, si mambo tu kwamba ifanyika. La mwisho, juma lililopita tulizungumzia athari ya marafiki, athari ya marafiki katika kumpotoa mtu ama kumsaidia kumweka sawa. Wenyewe yamkuwa peer pressure. Peer pressure ina athari kubwa, yani shindikizo, hata watu wazima, hata vijana zitoto, watu wazima, mtu kama mimi ya takwenda kupambana na watu marafiki zake watamuathiri tu, ikiwa ni waovu watamvuta katika mkao wao wa uovu, ikiwa ni mwema watamvuta katika mkao wao wa wema. Hili kwa mtu mzima amezokomaa na mwenye akili yake. Je, kijana ambao handa kuinukia, haelewi lolote, bila shaka itakuwa kwake ni athari kubwa. Lakini hapa hasa nataka kukusudia wale marafiki ambao mimi huamkua wayala moto. Kuna marafiki siku hizi ni marafiki wayala moto, yaani ya kwa wale ambao wasiofahamu ni mahala ambapo dumping site, mahala watu kutupa taka. Miaka za nyuma hapa kwa kuna zituo kadha wa kadha kutupa taka, kisha zile taka kupigwa moto. Wewe utaona moto umemalizika, lakini chini kwa chini huwaka. Ndope ukose ndia utie guu pale uangalie kitali wa nazali. Sasa katika marafiki wa siku hizi, marafiki wa digitali, hawa ni marafiki wa yala moto. Wewe huwaoni, wewe utaimakini mwanangu, alhamdulillah, unisikiza. Kimwambia saa kadhaa uko nyumbani, uko nyumbani. Kimwambia toka saa kadhaa enda, yani unisikiza, sende na mahala fulani heli. Lakini huna habari wewe kwamba yeye una marafiki idadi ya mtanga wa pwani nkatiti wayala moto, marafiki wa hizi mambo ya internet. Na atakuwa uko ndani wewe usishie tamaa, labda melala, labda usoma, labda hiya, labda hiya, kalama yeye habakishi. Kila ovu, kila chafu kulipata pale pale aliyopo. Ulimwengu mzima, kutoka mashariki, magharibi, China, India, kote aweza kwa huyapata pale pale. Yale yote humuathiri yule kijana. Kwa hivyo wazazi itakawatanabahi upande hunu pia. Kuwapa vijana simu si makosa, imekuwa ndiyo halia ya maisha, lakini uangalie, uwe na hadhari. Kuna namna ya kudhibiti simu, na huku ukiwaedhea, ukiwakumbusha mara kwa mara, usiwape basi kawatia. Na wengi wanawake hufanya makosa hayo. Vijana zitoto miaka miwili zimekuwa ni expert wa mambo ya simu, kwa sababu yeye huona sasa kumpa simu hatonikera kwa kulia wala kwa hili wala kwa lile, tatezea simu mpaka asunukie kwa usingizi, ni mwangate kamweke kitandani. Siku za nyuma kuna wanawake walikuwa kwa vijana zao peritoni, ila peritoni ukuwa kijana dawa ile ambayo lakini nini, kijana alale, yeye endelee na starehe zake.
Starehe si kumstarehesha mumewe, starehe zake za kusaga, za kutua, za nini, namna hiyo. Kwa hiyo mambo ya simu haya usipotea akilini, utakuwa kushangaa ukimwona mwanao amekuwa sampuli gani, utastaajabu. Pata watu mambo haya, hana marafiki huyu, ni yeye na nyumbani na chuoni na madrasa na msikitini, hana endapo, lakini pale pale nyumbani habakishi. Kwa lazima watu wawe na hadhari, watanabahi kufuatia vijana katika upande huu. Sineni wasipowe wala wadhikiwe, lakini kwa taratibu maalum watumie kwa yale mambo ambayo kwa ni kisawa. Sasa ziko barnamiji nyingi ambazo ni mzuri na siokuwa na madhara. Kwa hiyo wazazi tutanabahi, kwa umekiri kwa mzazi, ielimishe, ifundishe maana kwa mzazi ni nini, jukumu lako ni gani, ili upate na wewe upate wale qurrata ayuni, vijana ambao watakuwa ni zitizo za mato kwako na kwa wengineo pia. Hao wana mashaallah, wana wa fulani alhamdulillah, watu watakuwa huwa mizia mate, lakini ukiwa tawata tu yao yao rebe kisha stoki ya mwezi iko nyumbani, hakuna kitoweo kila siku upeka ama hutia frijini kama kiwa wiki moja mbili ama yao, kaona ndio basi nimeshamaliza kazi yangu, wewe endelea na anasa zako na tausho zako na kadhalika, basi utakuwa ni namna hiyo ya utavuna leo utakalokulia. Kila mtu huvuna atakacho kukia, hutoa michongomo kisa ukaenda ukavuna mikudhumani, haiwezekani, sio mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal karim. Kuna
Amu TV, the stories behind the scenes.